Namshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ametutunza, ametulinda. Lakini pia ninamshukuru kiongozi wa tawi hili, mchungaji wa hapa Kingolwira, na mshukuru mchungaji wa tawi hili la Morogoro kunipa madhabahu hii. Nashukuru pia na uongozi mzima, nashukuru pia na washirika wote, na washukuru sana kwa maana Mungu wetu ametuwezesha tena kukutana leo. Pia ninatoa salamu nyingi kwa ajili ya baba yetu, amesema tuwasalimu sana, na yeye ametutuma katika tawi hili la Kingolwira Morogoro, akasema mwende mkashiriki na washirika wa kule katika ibada ya Jumapili ya tarehe 19. Amina. Kwa hiyo ametutuma tuje tushiriki pamoja, ni kushiriki ibada pamoja. Tuna somo ambalo tumeanza nalo ambalo Mungu wetu wa mbinguni alimpa baba yetu mtume na nabii Apostolo Luka, akampa neno hili kwamba ndilo tutakalotembea nalo katika mwaka huu. Ni mwaka wa matokeo makubwa na kustawi kimataifa. Tunaenda katika somo letu na kichwa cha somo kinasema kwamba utayari wa mabadiliko. Kama ujumbe huu ambao tumepewa, usipokuwa tayari kubadilika, usipokuwa tayari kuachana na mambo ambayo hayampendezi Mungu, utakapokuwa tayari ukayaishi ambayo Mungu anayataka, haya ni ya kwako. Utayari wa mabadiliko. Tunapaswa kubadilika katika maisha yetu. Tunapaswa kubadilika katika maisha tunayoyaishi, maisha tunayoyaishi jana, maisha tunayoyaishi mwaka jana, tunayoyaishi mwaka uliopita, hatupaswi kuishi nayo leo. Utayari wa mabadiliko uko hivi kwamba mimi nilikuwa natembea hivi, kumbe nilipokuwa natembea hivi vilikuwa ni machukizo kwa Bwana. Si tunasikia neno kila itwapo leo. Si wakati wewe unasoma Biblia wewe mwenyewe, neno linakuambia hiki hakistahili, lakini wewe unakiendea hicho. Yale matokeo makubwa na kustawi kimataifa hautakaa uyaishi. Mungu ametupa unabii huu, ametuambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa matokeo makubwa na ustawi kimataifa, na tutastawi kimataifa, kustawi kimataifa. Sasa huo mataifa utaupataje wakati wewe hautii na hubadiliki? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utayari. Na katika utayari kuna gharama. Kuna gharama ambazo utatakiwa wewe kuziangalia na kuzifanya. Ukiogopa hizo gharama, mpendwa, kila siku utaenda saa 3:15 ibada. Kila siku wewe utakuwa hata kutoa hutoi. Kila siku wewe hata kufanya mambo ya Mungu hutafanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale ambao watakuja kukusomea, kuna wale watakuja kukatisha tamaa, kuna wale watakuja kukwambia kanisani mpaka leo umepata nini, kuna wale watakurudisha nyuma, kuna wale watakusema hata kufukuzwa nyumbani utafukuzwa. Lakini ukitakapoamua huo utayari wako kubadilika, Mungu ataweka ulinzi. Hata kama utalala barabarani utalindwa, hata kama utakuwa katika eneo kwa sababu umefukuzwa, Mungu ataweka ulinzi kwako, kwa maana umekubali kubadilika ili upokee yale matokeo makubwa.
Amen.
Mungu hatakuacha hata kama upelekwe katika gereza, utakuwa pamoja naye.
Amen. Amina. Amina.
Yusufu alipelekwa gerezani, lakini alikuwa na Mungu. Kwa maana katika utayari na mabadiliko watu watasema mengi, lakini wewe unachotakiwa kusikiliza Mungu anasema nini.
Amen.
Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 37. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hawa waliposikia mioyo yao ikachoma, wakawaambia tufanyeje? Na sisi na mimi ninasema, mimi na wewe tujisalimishe kwa Bwana.
Amen.
Tuwe tayari kubadilika, maana tukijisalimisha kwake tutabadilika.
Amina.
Tusipojisalimisha kwake tutabaki hivi hivi. Lakini tukijisalimisha kwake, tukimwambia Bwana, mimi najisalimisha na mali zangu, mimi najisalimisha na watoto wangu, mimi najisalimisha na nyumba yangu, mimi najisalimisha na kila kitu, mpaka akaunti yako ya benki isalimishe. Neno la Bwana kitabu kile cha Zaburi 34 mstari wa 7. Tukijisalimisha kwa Bwana, tukikubali kwa mioyo yetu bila kuangalia mtu. Wengi wameangalia watu wakashindwa. Wengi wameangalia mume, mke, watoto, nyumba, ndugu, wakashindwa. Kweli wanampenda Mungu, lakini kwa kuwa wanaogopa mtu wakashindwa, wakakosa kupata zile baraka. Ili tuweze kupata hizi baraka ambazo Mungu ametuahidia mwaka huu, tusimwangalie mtu. Mungu amesema na wewe fanya kile ambacho amesema. Tuwe watii na waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usimwangalie mwanadamu mpendwa, nimesema hivi, lazima ndani ya moyo wako Uwe tayari ufanye maamuzi, ufanye maamuzi kwamba sasa Mungu amesema nami kupitia mtumishi wake, na mimi naamua sasa, najisalimisha kwako. Roho Mtakatifu upo, nahitaji unisaidie. Ninapita katika mapito haya, lakini haya mapito nisiangalie tena, bali nikuangalie wewe Kristo, ili uniwezeshe kupita katika haya mapito, nije kwako, nijisalimishe kwako, niweze kupokea kile ambacho umekiahidi mwaka huu.
Amen.